Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kisa hiki nimekisoma katika WhatsApp fulani nilizopata, ilikuwa kwa lugha ya Kiingereza. Nimeamua kufasiri kwa Kiswahili na nizungumze kwa Kiswahili ili habari hizi zienee mitandaoni, kwa sababu ni kisa kimenisisimua kilichotokea katika nchi za Ulaya. Naomba ninukuu kama nilivyofahamu. Kisa kenyewe kinasema hivi: nililia baada ya kusoma hukumu ya hakimu juu ya mtoto wa miaka 15. Huyu alikuwa ni kijana wa miaka 15, alikamatwa akiiba mkate dukani. Katika kujaribu kutoroka kutoka kwa mlinzi, hata kabati za dukani pia zikavunjika. Hakimu alisikiliza kosa hilo na kumuuliza kijana huyo, je, ni kweli uliiba kitu, mkate na jibini? Kijana akajibu kwa kutazama chini, ndiyo. Hakimu akaendelea kumuuliza kijana, kwa nini umeiba? Kijana akasema nilikuwa mhitaji. Hakimu akaendelea kumuuliza kijana, je, ungeweza kununua? Kijana akasema hakukuwa na pesa nyumbani na wala hatuna pesa. Hakimu akaendelea kumuuliza na kutaka kujua zaidi historia ya kijana, akamwambia, si ungechukua hata katika familia yako? Kijana akajibu kwamba nyumbani niko mimi na mama tu, mama mwenyewe ni mgonjwa sana na wala hana kazi. Hakimu akaendelea kumuuliza kijana, hufanyi kazi yoyote? Kijana akajibu, nilikuwa naosha magari. Siku niliyopumzika ili kumtazama mama yangu na kumwangalia mama yangu nyumbani, nilifukuzwa kazi. Hakimu akasema, je, hukuomba watu misaada? Kijana akajibu akasema, nilikuwa nimetoka nyumbani tangu asubuhi leo hii, nikaenda kwa watu kama za 50, lakini sikupata kitu, sikupata msaada. Kwa hiyo niliamua kuchukua hatua hii mwishoni kabisa. Mabishano yalipoisha, hakimu alianza kutoa hukumu. Akasema, wizi na hasa kuiba mkate na kijana mdogo mwenye njaa ni uhalifu wa aibu sana, na sote tunahusika na uhalifu huu. Kila mtu katika mahakama, ikiwa ni pamoja na mimi, tuna hatia ya uhalifu. Kwa hivyo kila mtu aliyopo hapa namtoza faini ya $10 kila mmoja. $10 za Kimarekani ni sawasawa na rial Omani 300, riali 3 na pesa 800. Kwa shilingi za Kitanzania ni kama shilingi 3,000, 23,000, 23,000 shilingi za Kitanzania. Hakuna mtu anayeweza kutoka hapa bila kutoa $10, hakimu alisisitiza. Alisema hivyo hakimu wakati yeye mwenyewe akitoa $10 mfukoni mwake, kisha akachukua kalamu na kuanza kuandika majina ya watu wanaotoa, akihakikisha kwamba waliowemo wote humo, kila mmoja atoe $10. Isitoshe, hakimu alisema, ninalitoza duka hilo faini ya $1,000 kwa kumkabidhi mtoto mwenye njaa kwa polisi. Pia polisi na watoza faini hiyo hiyo kwa kumshtaki kijana mwenye njaa mahakamani. Iwapo adhabu hiyo, yaani faini hiyo ambayo hakimu kaitoa kwa polisi na kwa mwenye duka, haitawekwa ndani ya masaa 24, mahakama itaamuru kufungwa kwa duka hilo na hatua kali itachukuliwa kwa polisi. Kwa kutoa kiasi kamili cha faini kwa kijana huyo, mahakama ikaomba msamaha kutoka kwa kijana huyo. Baada ya kusikiliza hukumu hiyo, machozi yalikuwa yakitoka machoni mwa watu waliokuwepo mahakamani hapo. Pingu za kijana huyo nazo zikafunguliwa. Kijana huyo alikuwa akimwangalia hakimu tena na tena, ambaye alitoka nje akificha machozi yake. Swali: je, jamii zetu, mifumo na mahakama ziko tayari uamuzi huo? Mtu mwenye njaa akikamatwa akiiba mkate, watu wa nchi hiyo wataaibika. Ikiwa hili limegusa moyo wako, chagua mtu muhitaji na umsaidie bila ya kupoteza wakati. Watu walio karibu nawe hawapaswi kulala na njaa. Tafadhali na kuomba, ikiwa umeguswa na ujumbe huu, kabla hujafanya chochote chochote, tazama pembeni yako na umfurahishe mtu, hata ikiwa ni mdogo jinsi gani. Wewe ni bora kuliko baadhi ya watu. Huna haja ya kuwa tajiri ili utoe. Kutokana na kidogo ulicho nacho kinatosha kusaidia mtu. Wa hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.